Toa hiyo mambo ambayo iko hapo ndani, the blue one. Toa tu.
Babe.
Itoa utuonyeshe, tuambie kama hiyo ni boxer ya mzee wako.
Hisi ni boxer yako.
Tuonyeshe vizuri, tuonyeshe vizuri.
Eh, ni yangu hii babe.
Hisi ni boxer yako hii.
Ni yangu babe.
Tuonyeshe vizuri.
Hisi ni boxer yako.
Eh, ni yangu babe.
Alafu na unasema vizuri ni yako.
Babe, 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 babe,
Eh, si mimi ndio niko na
Please.
babe, babe,
wanaume.
You are driving me nuts.
Sasa sema ukweli
This is your
babe, babe,
sasa.
boxer.
Haya, hii ni
babe, babe, babe,
Na unasema
nini?
babe.
nini hapa?
Toa hii ambayo iko hapa ndani.
Hii nayo ni nini? Si hii ni shati yako.
Ehe.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Eh,
So unaendanga kwake.
Eh.
Eh?
Eh.
babe, babe.
You go to her house.
Eh, wacha ukweli ujulikane.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Pause. Let's subscribe so that we can get there. And also, let us like this video. Tuko on a challenge, na challenge yetu ni watu wa Premiere because we are so many of us. Let's give a thumbs up to this video if you get 2000 likes. And of course, tukifanya hivyo ndo tunaendelea tukigrow pole pole. I know you want to see us elevating, si ni kweli? So let's do that as I tell you what has been happening, kwa sababu mumeona in the previous episode Mr. Steve hapa amego rogue. Mr. Steve, uko sawa? Umetulia?
Natulia.
Okay, Becky, you are okay? Haujaumizwa?
No.
Uko sawa?
Mm.
Okay, so of course Angels, niko hapa na familia ya Mr. Steve na mke wake Stella. These two have been together for the last 1.5 years, lakini pia inasemekana kuwa, na mumenieleza nyinyi wenyewe, you were in a previous marriage ambayo did not work out for you and you had a kid from that marriage, na wewe you were in a previous marriage ambayo it did not work out for you and you had two kids there, si ni kweli? Na sasa mkapatana, unasema he's your best friend.
Mm.
Yeah.
He's your best friend, and right now you are building a life together, you are building your relationship together, and everything about the two of you has been transparent. Na hata kwa sababu your previous relationships did not work, haimaanishi hii haita work. Mumekuja with a clean slate, hamfikiri mambo ya nyuma, mnafikiria kumove forward.
Yeah, ndio.
Yes, and you have started a family, mko na mtoto wenyu pamoja, na mnasema you are a blended family kwa sababu you live with all the other kids wa the previous unions.
Yes.
Na mambo iko sawa.
Mhm.
Lakini pia hapa tuko na Becky, na Becky wewe unasema Mr. Steve mumekuwa pamoja even when he was in his previous relationship.
Yeah, we were together. Na sasa ndio huyu unamuona anaendeleza tu usherati wake akiniwekelea mimi ni kama mimi ndio nchita hapa, lakini he's the problem here.
Okay. Okay.
Huh? Na unaona vile ana behave. Huh? Evidence iko bado anakana.
Tunatoa evidence, anaanza kupigana.
Huh? Yani Stella,
So according to you, this man approached you when he was in his previous relationship, akakwambia mabaya ya mke wake, wewe ukaona mke wake ndio shida, ukaamua kukua na yeye. Na sasa mumekuwa na yeye, miaka imesonga, unasema you are growing older, unataka kuanzisha familia yako, lakini instead of the man ambaye umekuwa na yeye kuanzisha familia na wewe, anaacha mke wake, anatafuta mke mwingine ambaye si wewe.
can you imagine? Alafu on top of that anasema mimi ndio nilienda nikatoa mimba yake, of which yeye ndio alifanya na alisababisha nitoe hiyo mimba.
Kwa sababu alisema hataki mtoto mwingine, ako na watoto wawili tayari.
Yes, ati he cannot provide for three kids at the moment. But vile naona ni mtoto wangu ndio hakuwa anataka kuangalia. Yes.
And you are so bitter today kwa sababu unasema hawezi akakuwestia time hivyo, alafu a move on, na in a span of 1.5 years they already have a child together.
It's so shocking for me because Steve, how can you do that to me?
Wewe ndio ulifanya ifanye hivyo kwa sababu wakati uko kwa nyumba unanidanganya unaenda soko, sio soko unaenda, unaenda kwa wanaume.
Hakuna kitu nilifanya.
So unafikiria mimi ni mjinga kiasi gani niwe uko na mimba yangu na unatoka tena unaenda kwa wanaume nje?
Uliniona na mwanaume yupi?
Ule uko na yeye saa hii, huyu mwanaume ndio huyo ndio amefanya nikuache.
Gani? Huyo imaginary unashinda ukiniambia.
Huyo mwanaume mko na yeye wapi?
Si ni wewe? Ni wewe?
Mimi hatuko pamoja na wewe.
We, excuse tafadhali.
Ni wewe?
Umesema unaitwa nani?
Hatuko pamoja na wewe.
Umesema unaitwa nani?
Sijui.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Becky.
Usiseme mwanaume wangu ako na wewe.
Si Fungua simu.
Tuheshimiane.
Haujaona evidence?
Sawa, tuheshimiane.
Nataka upenduke hivi kidogo. Yes. Okay.
Tuheshimiane, sawa? Huyu ni wangu no matter what.
Wache kuwa in denial.
Hata ujaribu kuleta sijui nini, sijui edited WhatsApp chats, I don't care.
Sasa ma'am, kwa sababu we were already there na mume wako akaanza kuleta shida, we were going through the messages nikikuonyesha mambo ambayo wamekuwa wakiongea, kwa sababu hapa tunaendanga na msema kweli, and I have approved hizi messages ni za ukweli na ni conversations between your husband and this lady. I'm going to read you something that they were texting some time back. Mume wako ana text huyu msichana anamwambia nini? Thanks for
Thanks for last Friday. You made my weekend.
Aya, mzee wako anaambia msichana, thanks for last Friday you made my weekend. Msichana anasema, anything for you babe, na uliacha boxer yako kwangu.
Yeah.
Okay?
Boxer gani iko kwake?
Una text unasema, oh, nioshe nitachukua nikikuja. Msichana anasema, okay, I miss you already.
Lakini babe, mbona sielewi hii maneno?
Ni boxer gani wewe? Nguo zangu zote wewe unazijua. Ni nguo gani haiko kwa nyumba?
Ulikuwa unasema mume wako nini?
Oh my God. Hebu ninyamazie tafadhali.
Mume wako nini?
Shut up. Shut up, please.
Ni nguo gani yangu ambayo uioni pale kwa nyumba?
Babe, why all this?
Nguo gani yangu uoni pale?
Na hata if I might say producer, because ulikuja na evidence, si ni kweli?
Hmm?
Producer, sijui kama unaweza pata hiyo evidence ambayo alileta, the thing that mulikuwa mnachat hapa. Ulimwambia utachukua boxer, alikwambia atachukua boxer akikuja, si ndio?
Mm.
Hakukuja kuchukua, but ulikuja nayo hapa siku ya leo.
Eh, nilikuja nayo na sasa wacha tuone atajitetea wakiwa wapi.
You mean uko na boxer yake? Uko sure ujaokota na uko?
Nimekuletea evidence. Nimeokota aje? Si wewe unajua boxer zake vile zinakaa.
Wacha nione. I don't trust you.
Tunataka uapprove, utuambie kama hiyo ni mambo ya mzee wako, kwa sababu ndio hizo chats, si ni kweli?
Hapana. Hapana.
Ai.
Ndio hizo chats tunaziona hapa, lakini anasema hakukuwa kwa msichana.
Hapana. Hapana.
Ai, hapana. No, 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 no.
Hata kama ni kutaka ndoa, kuna vitu zingine zinakuanga tu wazi.
Me, I don't believe this girl.
Eh? Una accept tu.
Wewe nilikuambia mzuri kabisa.
You just want us to separate.
Hata usiniongeleshe wewe, wewe usiniongeleshe.
Mimi lazima nikuongeleshe.
Si ulikuwa unajaribu kunipiga?
Kwa nini ulienda kutoa damu yangu? Ulitoa damu yangu kwa nini?
Usiniongeleshe, ninyamazie wewe.
Wakati ulikuwa unanikubali, hukuwa unaona uzee wangu.
You are very shameless.
Wakati ulikuwa unanikubali, hukuwa unaona uzee wangu, hatuwezi kusadia mzee kama mimi.
You are very shameless. Hiyo si mambo na uzee.
Hukuona uzee wangu?
Aya,
Ha?
Na sasa mbona juu iliisha, ni nini unatafuta tena?
mam.
What are you looking for?
Nataka ujue ule mtu uko na yeye, hiyo miaka yote amenipotezea, hautawahi settle wewe.
Huh? Iliisha, yes, ulikuwa wake. And then after nimejua,
Nakuuliza.
we move on.
I will make sure of that.
You move on.
Sasa tutulie, ndio hii evidence hapa.
Sasa.
Nataka mzee utuambie, sijui mam ni wewe ndio utatoa kwa sababu ni mtu wako. Toa hiyo mambo ambayo iko hapo ndani, the blue one. Toa tu.
Babe,
Itoa utuonyeshe, tuambie kama hiyo ni box ya mzee wako.
hisi ni boxer yako.
Tuonyeshe vizuri,
Ni yangu babe.
Hisi ni boxer yako hii.
tuonyeshe vizuri.
Ni yangu babe.
Tuonyeshe vizuri.
Hisi ni boxer yako.
Ni yangu babe.
Alafu na unasema vizuri ni yako.
Babe, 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 babe,
Eh, si mimi ndio niko na
Please.
babe, babe,
wanaume.
You are driving me nuts.
Sasa sema ukweli
This is your
babe, babe,
sasa.
boxer.
Haya, hii ni
babe, babe, babe,
Na unasema
nini?
babe.
nini hapa?
Toa hii ambayo iko hapa ndani.
Hii nayo ni nini? Si hii ni shati yako.
Ehe.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
So unaendanga kwake.
Eh.
Eh?
Eh.
Babe, babe.
You go to her house.
Eh, wacha ukweli ujulikane.
Shika.
You go to her house.
Mara moja.
Oh my God.
Mara moja, babe.
Sasa hizo
Si mara moja,
Mara moja kufanya
vitu.
mara moja gani?
nini?
Babe, babe,
To do what?
Mara moja
Ni
babe.
gani?
nini sikupeangi?
Babe, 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 babe.
Ni nini sikupeangi wewe mwanaume? Ah ah, please don't.
Ah, babe, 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 babe,
Don't babe me. We mwanaume, please tuheshimiane. Leave me alone. Jibu maswali. Can you answer me? Ni nini sikupeangi? Unaendea nini kwake?
Let me ask something on your behalf.
Hii ni aibu gani?
Wewe babe wa
babe,
Hii ni
Stella, si useme
babe,
aibu gani?
ukweli sasa.
babe, babe.
Ah, oh my God.
Mzee, hebu toa hizi vitu tena kidogo tafadhali.
Ah. I'm speechless. Hmm?
Tuonyeshe hiyo boxer.
Mnaitana mabebe hapa na
Na nikuulize mam, mimi nasikia kucheka. Hii boxer niulize, ni wewe umekuja nayo hapa leo? Ni wewe umekuja nayo hapa? Si wewe umekuja nayo, ni wewe umekuja nayo, si ni kweli?
eh.
Sasa niulize, you have approved hii ni manguo ya mume wako, si ni kweli?
Sasa nikuulize, what more evidence do you want when hizi vitu zimetokana na huyu msichana
Na ujue
Babe,
amekuja nazo?
Usinishike.
babe,
tunaenda
Don't touch me.
babe, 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 babe,
Malindi.
I'll beat you.
babe, babe, babe,
Nitakugonga.
Wewe babe wa Steve, ujue tunaenda Malindi na yeye.
babe.
Eh, uache vile una
Kuna Malindi babe.
Wewe msichana wewe.
eh,
Babe,
Wewe msichana wewe.
nini?
babe, babe. Hakuna Malindi, hakuna Malindi babe.
Usijaribu kuniharibia ndoa.
Ndoa gani? Hatukuwa na ndoa hapo.
Sawa, mlikuwa na yeye, nitamforgive, utadu, utadu. Utadu. Hata umeleta boxer ni sawa, utadu.
Babe, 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 nisamehe.
Ataongeza hata mwingine
Hakuna Malindi
Babe.
juu yako. Wewe
mtaenda, hakuna Malindi
Eh.
endelea tu.
mtaenda.
Ah ah.
So niulize,
Who do you think you are?
Ah.
ulimwoshea boxer venye aliuliza hapa?
Eh, nili make sure nimeosha
Wewe na wewe, sijasema ati
Babe, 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 babe,
na nitamuongezea mpaka
nitamforgive kufurahia hapa.
babe, babe,
zingine, alafu
Hii ni tabia gani unaniletea aibu tupu?
babe, babe, nisamehe.
nita make sure
Mimi, babe, mimi sitakufanyia.
This is so
Mimi,
this week
shameful.
babe, sitafanya hivyo tena.
Ah, please, my friend, I don't know what kind of a man are
Sitafanya babe, nimesikia babe. Babe, nimesikia. Nimesikia sitafanya hivyo.
tena wacha
you? What kind of a man are you?
Babe, babe.
kujifanya Steve, wacha kujifanya,
Utaishi kuzunguka hadi lini?
Babe,
wacha kujifanya.
Utazunguka hadi lini?
babe,
Unatafuta nini?
Unajua this week haitaisha.
nimesikia. Nimesikia babe. Hiyo utaiona tena.
Unatafuta nini kwa wanawake? Ni nini sikupeangi?
Hiyo unanipea kila kitu.
Mimi si mrembo.
Ni mrembo.
Mimi si mrembo. Na unaenda kutafuta nini huko?
Uko mrembo ma.
What are you looking for?
Babe.
Huh?
Babe.
Can you be a man? Huh?
Babe.
Ah, please, usiniite hiyo jina. My name is Stella, okay?
Babe. Babe, babe.
Call me Stella.
Sasa hapa mzee, hapa kitu tunataka ni confession, ueleze mke wako
Babe.
Hebu nieleze na ukae huko.
huyu ni nani na mumekuwa mkifanya nini.
Wacha kunisumbua hapa.
Tuinuke hivi kidogo.
Babe.
Wacha kujifanya babe babe hapa Steve, hakuna mambo na huyu.
Babe. Huyu nilikaa naye miaka babe, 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 babe.
Na nimekwambia usiniite babe. Can you call me Stella? Call me Stella. Call me Stella, okay?
Babe.
Call me Stella.
Kitu ambayo tunataka kujua ni wewe bado umekuwa ukienda kwa huyu msichana na umekuwa ukimwambia unampenda
Mara moja, nilienda mara moja.
Ati mara moja,
ndio ukaache hizo vitu.
Yeah.
Okay.
Yeah. Mara moja.
Hiyo mara moja ulikuwa umeendea nini?
mara moja
Eh?
Ulikuwa umeendea nini?
aje Angel?
Babe.
Hey,
Niliitwa, kulikuwa na case yake na ule mwanamume ako naye, ule alifanya mimi nimwache.
Wewe ni chief.
gani?
Mimi sio chief, mimi sio chief.
Wewe ndiye chief.
Ni wewe, tulikuwa na wewe, ulikuwa unanitafutia
Hmm?
Alafu
fitina ndio uanze kucheat tena.
So wakati nilienda huko
ukaenda na hizi.
babe, nililala huko. Nililala huko babe. Na kuna nguo nilikuwa nimewacha huko. Ndizo nilichange.
Na ndio hizi hapa alikufulia ameleta.
Sasa zile nilikuwa nazo hizi ndio niliwacha huko babe.
Na hiyo chata inasema ati umesema akufulie boxer.
Hapana, hapana.
Si ndio hizi?
Hapana babe, hakuna chat mimi nimesema nifulie.
Wewe uko. I don't know who you are. We unakaa hata sijui una reason aje. Eh? Mbona unaniletea hii aibu yote na vile nilikuwa nakutetea?
Babe, nimeomba msamaha. Babe, nimeomba msamaha.
Ah, umeomba msamaha nini? Kwa hivyo imekuwa ni ukweli. Umekuwa na yeye.
Nimekuambia wakati niwachana na yeye nimeenda kwake mara moja.
Hakuna mara moja, wache uongo.
Alafu hiyo mara moja ulienda ukafanya nini? Ulifanya nini?
Nilienda kwa kesi hiyo kesi.
Alafu after kukesi.
Eh? Kwa sababu alienda kuanza kuambia huyo mwanaume mimi ninaenda nikisema alitoa mimba yake, mimba yangu.
Mwanaume yupi?
Mwanaume alikuwa amenitext message akaniambia.
Sasa unacheka nini wewe? Unacheka? Ha? Unacheka?
Vile unapangwa hapa na unapangika.
So babe, mimi
Hey, Steve, ni uongo gani?
we madam. Madam, madam,
Mission yako imekuwa
Wacha kuniita madam.
mimi nilikuacha na mimi huyu ndio najua bebu wangu, sawa?
Si unaniitanga babe? Eh? Unaniitanga hun, unaniitanga love. Eh?
Huyu ndiye bebu wangu, huyu.
Wapi? Wapi na utakuja tu kwangu.
Babe, nisamee. Nisamee babe.
So unataka kusamehewa na mke wako?
Sitafanya. Mimi nataka kusamehewa na
Utarudi kwenda kwa wanawake wengine, unaacha mambo yako huko?
hapana, hapana. Mimi bibi yangu amenisamea na mimi nimesikia hiyo.
Nani amekwambia amekusamehea? Mimi sijakusamehea, okay?
Babe, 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 nisamee.
I've not forgiven you.
Nisamee.
Nikusamehe hata umeconfess. Do I know what is going on with you?
Nimekwambia huyu hata nipigiwe simu tena niambiwe, sikupangi, sikupangi.
Mbona unanipanga panga? Unanipanga kwa nini? Unanipanga kwa nini?
Sasa nimekwambia huyo mwanaume ndio alifanya
Unaweza, hebu tuelezee, hebu nielezee what has been going through nini
Na utoa
nimekwambia.
kati yenu.
sasa, toa huyo mwanaume kwa picture, just tell your wife about wewe na huyu msichana.
So huyu mimi nimekuambia mzuri kabisa. Wakati alitoa mimba yangu mimi niliwachana naye. Kwa sababu niliona hakuna mahali tunaenda.
Alafu
Ni kwa sababu hata ukimwangalia akili yake ni ya mtoto.
na ulikuwa umeenda kufanya nini?
Akili yake ni ya mtoto.
Ni ya
Hmm?
Can you speak the truth?
mtoto lakini tukiwa na wewe kitandani uniitangi mtoto, si
Can you speak the truth, okay?
Hapana,
ndio?
Ongea ukweli na usichezee akili yangu.
hapana, sio hivyo.
Ongea ukweli.
Sikuchezei. Nimekwambia nimeongea ukweli. Kwa sababu nimeona nitaendelea kukaa na huyu mtoto, mimi ndiye nitakuja kupata aibu.
So mzee niulize.
Kwa sababu
Uliacha bibi yako wa kwanza ukijua mi ni mtoto?
niliwacha
Okay. Kwa hivyo kati ya mi na wewe nani ana reason kama mtoto?
wewe ndio unalison kama mtoto.
Haya, eka vitu zako hapo kwa bag, hiyo mtarudi nayo nyumbani na mke wako, kwa sababu mam ulitaka more evidence. Si ni kweli?
Leta, leta nitakuwekea kwetu.
Kwenu babe, babe, babe.
Leta, leta.
Hebu leta. Leta hizi takataka.
Hapana babe.
Tupa huko.
Wapi babe?
Pengine hata zimewekwa uchawi. Alafu utaendelea kuvaa.
Hauzitaki kwako.
I don't need them.
Hey, uchawi aje sasa.
Okay.
Sasa babe.
Hapa ndio home.
So mzee, hii ndio maisha ambayo unataka kuishi Nairobi? Is this what you want to be doing?
Babe. Unataka nipige magoti ndio ujue kama mimi nimekuomba msamaha?
Mimi wait. Mimi unaniomba msamaha,
Unataka nipige magoti ndio ujue mimi?
Wacha kujifanya
umefanya nini? Hata huja confess, hujasema ni nini inaendelea kati. You don't want to say.
Nimekuambia huyu msichana haamini kama mimi nilimwacha.
Eh? Uko sure ulimwacha?
Haamini mimi nilimwacha.
Ulimwacha aje?
Babe,
Ulimwacha na nguo zako zimepatikana kwake?
wakati alitoa mimba yangu mimi ndiye nilimwacha. Na mimi nimekuambia nilikuwa nimeitwa.
Na unaenda kwake kufanya nini kama ulimwacha?
Nilikuwa nimeitwa
Na nani?
nani?
na huyo mwanaume anaishi na yeye. Huyo mwanaume alifanya mimi,
Ukaitwa na mwanaume kukuja kwangu.
Eh, kwake.
Hey.
huyo ndiye alikuwa ameniita.
Hii story yako.
Ha? Na mwanaume alienda akaniuliza mzuri kabisa, kwa nini uliwacha huyu lady?
Sasa hebu acha mzee, kwa sababu you just want to lie to your wife over and over again.
Hmm?
Let's move on, okay?
Yeah.
Tumekukamata, tumepata evidence kwa simu, na apart from this ndio hiyo evidence ingine ambayo mke wako sasa ameapprove na akasema ni kweli. Umekuwa ukimdanganya, na sasa nataka niulize hapa kati ya nyinyi wawili, because unasema you trust him and things have been fine. Wewe unaona kama kila kitu iko sawa?
Hapana.
Okay.
Mi sahi hata niko speechless. I don't know what to say. I don't know.
Do you feel like you want to work things out with him? Kwa sababu maybe this was a mistake that he did na akakosa kukata ties, kwa sababu you have to understand hii mambo ilianza when he was still in his previous relationship.
But you know the problem is hataki kuconfess, akubali nini mistake zake.
Yeah. Kweli.
Eh? Angekubali tunaweza ongelelea, but still he's denying. Sasa how can I forgive him? Eh? Juu still anadanganya. Anasema ti oh alikuwa ameitwa sijui oh sijui oh.
Yeah.
Kama anataka nimforgive, basi akuwe open anieleze ni nini imekuwa ikihappen kati yao wawili. Yeah.
So mzee, unaona, kwa sababu hapa pia you have to be very honest. Mke wako anakupenda na at the end of the day she's not going to forgive you if you are not going to be honest with her. Kama ni mistake ulifanya yenye ime go back to wakati ulikuwa in a previous relationship, mueleze ukweli ndo mu move forward.
Babe, babe, mimi wakati niwachana huyu anashinda kunitumia message, ha? Turudiane kwa sababu alijua tuko pamoja na wewe.
Hebu kwanza ni kucut short.
Mm.
Na anakutumianga message wapi? I've been through your phone so many times. Sijawahi patana na anything fishy.
Nilikuwa nilikuwa nikifuta, nilikuwa ninafuta, nilikuwa nafuta,
Message zenyewe zinakuanga wapi? Saa ngapi? Hata siku moja sijawahi pata.
nakwambia nilikuwa nafuta. So
Sawa, ulikuwa una delete messages, lakini hatutaki utuambie mistake ya huyu msichana. Tunataka useme mistake yako na uconfess na uombe msamaha.
mi mistake yangu ni vile ananitumia message na tunaongea na yeye na sikuambii. Mimi nimeomba msamaha kwa sababu sikuwa nakwambia kama ananitumia message. So babe, mimi nimeomba msamaha kwako, unisamee.
So you've been cheating on me.
Kwa hivyo hata akinitumia message nitakuwa na wachana naye kwa simu, unakuja unasoma.
You've been cheating on me. So umekuwa ukinicheat. Umekuwa ukinicheat.
Unaona? Babe, hapo nimekudanganya.
Umekubali, umekuwa ukinicheat.
Nimekudanganya babe.
Oh my God. Eh.
Nimekudanganya babe. Nisamee babe.
Aki babe. And the way I thought you are the right man for me.
Nisamee babe.
Right kitu gani?
Nisamee.
Hata pengine ako na wengine.
Nisamee.
Please, do you know you have just shattered my marriage? Na unaongea hapo.
You got into it not knowing the kind of person you are getting into it.
What are you talking about? What are you talking about? Can you shut up? Shut up, please.
I'm not shutting up. Na hii ndio mwanzo tu.
Unahisi aje?
Kusema ukweli, mimi saa hizi I'm so heartbroken. I am so heartbroken. I don't know what to do. I don't know.
So mzee, hiyo apology yako kwa sababu ameisikia, you know, that is the first step of making things right. Do you mean it? Ama bado utarudi huku uendelee kuongelesha watu msichana?
Mimi nimeambia mke wangu simu yangu anajua siwekangi password.
Mimi hata akituma messages nitakuwa namuonyesha, nimwambie hizi messages nimekuwa na ule madamu.
Okay.
Atakuwa anazipata pale, sitakuwa na kidelete. Kwa sababu nikidelete hiyo ni kumaanisha ni kama niko pamoja na ule. Lakini akisipata ataniuliza, ninamwambia ama mimi mwenyewe nikifika kwa nyumba, babe, unaona ule madamu ndio babe ataenda amuulize ni nini anashinda akituma message. Kwa sababu zile message zote anatuma anaziona. Kwa sababu nikidelete babe atafikiria bado mimi niko kule.
Kweli. Okay. So that is what you want to do to make your relationship work.
Mimi nikae na, kwa sababu mahali amenitoa, mahali amenitoa, sioni ule msichana kama anaweza nitoa hapo.
Wacha kunishika.
Okay.
Kwa sababu ulikuwa wapi?
Huyu ni machua, mke wangu ni machua, na ndio sababu nasikia namuitisha msamaha. Kwa sababu ingekuwa sio hivyo, mimi singeweza kumuomba msamaha, kwa sababu nitatoka niende nikatafute mwingine na nitapata. Lakini kwa sababu ni mtu machua na ninajua tutaenda mbele, ndio sababu nimemuomba msamaha, anisamee na tuendelee.
Okay.
Yeah.
So mom, unahisi aje kuhusu what he's opening up to you about?
Mimi hivyo venye amenicheat na amekuwa akificha for all that long.
Yeah.
Me, I don't think it will work with me. So mimi just leave me alone, okay? Leave me alone.
No babe.
We jikalishe. Na nimekwambia uache kunishika, okay?
No babe. Babe.
Things are
Babe.
Please, wacha kunishika.
Babe.
Unaweza niachilia?
Babe.
Can you leave me alone?
Yes.
So mimi just wacha tu ajikalishe huko. Mimi simtaki tena. Mi
So Becky, I want you to give them an ample time kwa sababu I understand you are rejoicing in what is happening, but at the end of the day this lady hajakukosea pahali, si ni kweli? She didn't even know you existed.
Lakini unasikia vile anaongea hapa. Ni kama mtu ako na mambo anataka kutoa ndani yake, eh? Ni kama pia hakukuwa amefurahi kwa hii marriage. Sasa amepata opportunity ya kufungua roho.
Were you happy with this man?
Yeah, me I truly loved him.
Okay.
Eh? And because it was my second marriage, nilikuwa nime decide tukae, tuishi, tulee watoto. Lakini sasa hii mambo yenye ameniletea na amekuwa akificha for all that long, me I don't think I trust him anymore. So hata tukikaa pamoja, it's not gonna be the same again. So I don't see, sioni tukiendelea mimi. Yeah.
Lakini sasa according to him pia, na si ati namtetea, ni venye tu nime realize hii relationship ilitoka from before na nimekueleza, na amesema mistake yake imekuwa ni yeye ana delete messages, si ni kweli? Na hupati chochote hapo. So if he's going to stop all that, and if this woman wameachana truly, it's good kama mtakaa chini, because you have to understand also in marriage it's for better for worse, si ni kweli?
Yeah.
Na labda hii ni mistake very genuine, very honest, na si ati ni kitu ambayo alikuwa anataka kufanya. Tukae chini kama watu wazima tu discuss hiyo mambo, si ndio? And for us, before hata tutoke hapa, we are going to make your heart at ease. What we are going to do, tutachukua simu ya mzee wako, we are going to go through that phone so that tutuone kama maybe ilikuwa ni za huyo ana delete ama kama kuna mtu mwingine ama what is happening in his phone. Ndo by the time mnatoka hapa at least you feel better, si ni kweli?
It's okay.
Yeah, so producer tusaidie na simu ya mzee. Acha niweke hii hapo. Thank you. Mzee,
Yes.
unasema na ni kweli simu haina passwords. Simu haina, acha niongeze light. Naona? Ni hivyo tu na hivyo tu. Hakuna ati oh pata no nini nini. You know? Iko tu. So ni kweli umekuwa transparent na mke wako. Huh? What we are going to do, I will go through your phone kama kawaida vile tumezoea hapa. So tutaanza na call logs.
Nione unaongea na kina nani huku. Haya. Waitherero ni nani? Waitherero ni nani?
Nafanya kazi na yeye.
Okay. Na Mr. Nicholas?
Pia huyo tunafanya job na yeye.
Okay. Hizo zingine hazijaseviwa. Umesave aje mke wako? Umesave aje mke wako?
Namwandika Mama Jackie.
Okay. Hujamsave babe ama sweetheart?
Namwandika Mama Jackie.
Okay. Wewe uko sawa kuitwa Mama Jackie? Ama unataka kuitwa babe? Hapa ndo mtu anajiongea, ndo kama ana change saa hii.
Hata mimi naweza furahia kuitwa majina poa poa. Yeah, naweza furahia nikiitwa babe, honey, darling. Yeah, sasa Mama Jackie, hiyo ni outdated. Unanihitaji jina ya mtoto wangu. Kwani mimi naitwa hivyo, hiyo ndio jina yangu. Si hata heri basi uniite Stella.
Utachange hiyo mambo?
Utachange.
Okay. Ni sawa. Nitaendelea kwa messages. Kuko na Safaricom, Airtel, M-Pesa, Kenya Power, Safcom. Haya. Kuna mtu hapa anakutext. Ah, amesema ngoja niko meeting, I'll call you back. Yo si mambo mingi. Sawa, uko na WhatsApp hapa?
Yeah, iko.
Okay, ndo hiyo. We will go through your WhatsApp tuone. So kwa hii WhatsApp yako, huyu ni wewe Mama Jackie, si ndio?
Eh, huyo ni mimi.
Okay. Haya, kuko na mom ambaye ni this is your mother.
Eh, mama.
Okay. So hapa kwani hauna chat, hakuna watu wengine unaongea nao huku? Those are the only things naona hapa.
Hananga mambo mingi. Hananga.
Huwa hachat na watu?
Hapana, hata si ndio nakwambia sijawahi pata vitu fishy kwa simu yake. Nimekuwa so surprised.
Acha niangalie kama kuna app zingine huko ama kuna mambo ingine, kwa sababu kwa WhatsApp yako hakuna chochote, messages ziko very clean. Watu unaongea nao ni wakazi na wafamilia. Haya mamu, nataka tu uniambie, we have done this before. Hii inasoma nini?
Hiyo si ni calculator.
Haya, na hii ingine inasoma nini?
Calculator pia.
Haya, kuna calculator ngapi kwa simu ya mtu? Wewe uko na calculator ngapi kwa simu yako?
Moja.
Kwa sababu inakuja na simu, si ni kweli? Sasa tukiingia kwa hii calculator hivi, unaona inaitisha password.
Eh, inaitisha password. Mbona?
So mzee, kwa nini uko na calculator ingine hapa inaitisha password? Tuwekee password tafadhali.
Calculator kwa na password.
Weka password.
Aje?
Fungua simu, weka password mzee. Acha nikushikie.
Calculator iko na
Weka password. Haya. Ndio hiyo ameweka password. Inafunguka, inaleta apps. Kuna Snapchat hapo, kuna WhatsApp hapo.
Oh my God.
Oh my goodness.
Unaona? So wewe uko na calculator ambayo iko na password, and we have done this here before.
Ambayo watu wanaficha apps kwa another app ambayo inaitwa calculator. Okay?
Mbona sielewi hii maneno?
So as you can see, this is WhatsApp, okay?
Aje?
Si ndio hii WhatsApp?
Hii ni WhatsApp ingine?
Hii ni WhatsApp ingine, unaona?
Kai.
Kuna watu huko anaongea nao. Yeah. Ameweka namba, kuja mam. I want to show you something. Sibeki ameweka namba yake. Ndio huyu ametokea hapa, okay? Ndio hizi messages ambazo inasemekana anakwambia alikuwa anafuta. Ziko hapa, zimefichika. Okay? Messages zote,
Yaani umekuwa umenibeba hivyo for all that time.
Na unasema nani ndio ana cheat?
Kama mjinga.
Ni mimi, si ndio?
messages zote zenye tumekuwa tukisoma kwa simu ya Becky ndio hizi hapa. Okay?
Kwani huyu ni mwanaume gani huyu? Wewe
Babe, nimekwambia nilikuwa na delete.
sasa, wewe nikufanyie nini wewe sasa?
Nimekuomba msamaha, nimekwambia hiyo mambo yote mimi hiyo mambo yote nimemaliza.
Saa hii tu nimetoka, roho yangu imetoka kurelax kidogo, at least ni find a space to
Nimemaliza.
Jitokee.
kukusamehea. Sasa hizi ni nini tena? Wewe ni mambo gani ingine unanificha? Ni mambo gani ingine unanificha wewe?
So mimi nimekuambia nilikuwa nakuficha hizo messages za huyu madamu.
Ah. Ni nini ingine unanificha? Sasa What else do I have to know?
Hata usiniweke hapo sasa.
Nimekuambia huyu mimi akituma messages kwa simu yangu sita,
Hebu angalia kama kuna vitu zingine huko.
Kuna mambo mingi sana hapa. Naona kuna mtu ambaye anaitwa Elsie.
What do you mean?
Elsie ni nani?
Nilikwambia.
pia huyo tunafanya job na yeye.
This is a young lady as you can see. Nikiingia hapa kuna mapicha huko ambazo zinatumwa, picha ambazo siwezi hata zisema hapa. Angalia hizi picha mam. Anamwambia mzee wako, anaambia msichana, na si ulini promise utatuma leo. Msichana ana text anamwambia siko kwa nyumba saa hii. Mzee wako anasema ati you know I'm very horny right now, you promised me the nudes.
Steve the busybody.
Msichana ametuma nini? Picha za matiti ndio hiyo hapo. Kweli uongo?
God. Steve, why do you do this to me?
Kweli.
Oh my God. Oh.
Pole babe, babe pole.
Nilijua, nilijua na nilikuwa
Pole babe, pole babe,
Leave me alone.
namwambia.
babe, pole babe.
Nilijua.
Nimekuomba msamaha babe, hakuna kitu nitaficha.
So Elsie ni nani?
Tunafanya job na yeye. What?
This is a very young girl.
Hii ndio job, hii ndio job umekuwa ukifanya.
No, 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 babe, don't cry.
Aya, nataka mamu nisomee hii.
No, wacha kulia, wacha kulia babe, wacha kulia hii.
Mam, hebu soma hapa. Huyu msichana ameambia je mzee wako?
Oh my God.
Amemwambia nini? Soma tu hii venye imeandikwa.
Good night.
Amemwambia good night. Mzee wako akareply akasema, ai, kwani unalala saa hii?
Pole, pole babe,
I want us to do something. Msichana anajibu anasema,
pole babe,
Leave me alone.
unatakaje sasa babe?
Leave me alone.
babe, babe.
Leave me alone.
Nimekuomba msamaha babe,
Mzee wako anamtext anasema, nataka nikuone kwa video call ukiwa uchi.
I'm done. I'm done with all this. Hata usisome zingine, nimechoka. Nani tafadhali forget.
Ah, Steve.
Hapo chini nini ili happen?
Forget about me. Forget about me.
Muli have video call.
babe,
Don't want this.
babe, babe,
Nonsense. Next time usichezee maisha ya mtu tena.
Ukweli ujulikane.
babe, babe,
Don't follow me.
babe, babe,
Angels, I'm going to cut this here.
Usinifuate.
babe, babe, babe,
If there is anything else I will need to add, nitawaeleza. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
babe, babe, babe.
Bye.